Ndugu zetu waandishi wa habari, tunawakaribisha kwenye mkutano wetu huu. Sisi ambao ni viongozi wa dini tuko hapa kwa mambo ya kuijenga jamii yetu na kuzungumza mambo mawili matatu kwa ajili ya jamii. Lakini kabla tujaanza, tuna utaratibu. Sisi si watu wa bia, sisi ni watu wa nini? Watu wa Mungu. Tunaanza na dua. Nimkaribishe shehe wangu hapa, jitambulishe jina lake, alafu kisha afungue kwa dua, alafu Pastor Nyerere na wewe utaomba kwa teta maombi. Karibu shehe.
Samahani kidogo, naomba nicheze.
Ndio.
Al-Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Amin.
Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir.
Amin.
Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim.
Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin.
Allahumma jami'na bil afiyati wassalam.
Amin.
Allahumma jami'na bil afiyati wassalam.
Amin.
Wa haqiqna bit taqwa wal istiqam.
Amin.
Wa'idna min mujibati nadam.
Amin.
Innaka samiu du'a ya rabbal alamin.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Birahmatika ya aziz ya ghaffar.
Amin.
Birahmatika ya dhal jalali wal ikram.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin.
Karibu.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakubariki. Asante tena kwa jioni hii ambayo Bwana ni majira ya jua kupunga kama ilivyokuwa kawaida yako we Mungu, zama zile za uumbaji wako, ambapo ilikuwa kila ambapo majira ya kuzama, Baba ulishuka kusema na wanadamu wako ambao walikuwa ni Adamu na Eva. Tunaamini Bwana tena wanawake na wanaume tuko mahali hapa katika hafla hii ndogo ambayo Mungu umesema iweni na amani. Nasi Bwana tunakusihi Mungu wa amani, wakati huu tunakwenda kuzungumza mawili matatu yahusuyo jamii ya Afrika na dunia yote. Tunaomba Roho wako wa amani akakae pamoja nasi. Zaidi ya yote utukufu kakae katika mioyo yetu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen.
Amen. Baada ya hayo sasa mimi kama mwenyekiti wa jambo hili basi moja kwa moja tumeshafungua. Kwa hiyo wanahabari, jambo la kwanza kabisa ambalo tunataka tuseme pamoja na nyinyi ili Watanzania wote wajue kinachoendelea hapa. Kwanza ni kumpongeza Mheshimiwa Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari Geordavie, na leo tarehe 14, si ndio?
Naam.
Leo tarehe 14, si ndio jamani?
Ndio.
Tarehe 14 ya mwezi wa 9 2022. Lengo na mazumuni kubwa sana ni kumpongeza mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Mheshimiwa Goerdavie kwa namna ambavyo anaendelea kuwa baraka kwa Watanzania. Leo tumeona watu mbalimbali wanakimbilia Kisongo pale Arusha kwa Nabii Mkuu Mheshimiwa Goerdavie, na watu mbalimbali wanasaidiwa, wanaponywa magonjwa yao, kansa, wengine walemavu wanatembea. Na baada hapo, pamoja na mambo ya kimwili wanaosaidiwa watu, lakini hata kiroho anawasaidia. Na tunaona vile vile saizi hata wanamuziki wa Bongo Flava, watu wa comedian, wasanii wa Bongo Movie, sasa watu wa muziki wa Injili wanakimbilia kwenye madhabahu ya Nabii Mkuu. Nabii Mkuu amekuwa ni chachu kwa maisha ya Watanzania wote, na mpaka sasa hivi hakuna Mtanzania anayetumia mtandao asiyemjua Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari Goerdavie kwa namna ambavyo amekuwa ni baraka. Jamani, hivi mtu anayetoa mali zake anawapa wafanyabiashara mitaji wasiojiweza, watu wengine wanapewa fedha, wanaenda pale wanataka fedha za operation, wanapewa, wanaenda.
Jamani, mtu kama huyu ni mtu wa namna gani?
Ni mtu tofauti sana. Ni mtu tofauti sana, ni muhimu sana.
Yeah, jambo hili nakumbuka Mheshimiwa Nabii Mkuu akasimama akasema yuko tayari pia hata kama viongozi wa dini zingine wakienda pale, yuko tayari kuwafariji, yuko tayari kuwabariki. Nami niseme jambo la msingi, ndugu zangu wa Tanzania, ndani ya nchi ya Tanzania tumepata mtumishi wa Mungu, Nabii Mkuu Mheshimiwa GeorDavie ambaye ni baraka kwa ajili ya Watanzania. Jamani, watu wanaenda kule, wanakuja watu mbalimbali kutoka nje ya nchi mbalimbali, wanaenda pale, watu wanafunguliwa pale, watu wanaponywa pale. Kusema kweli ni jambo la baraka sana, na kwa sababu hiyo mimi mchungaji wa taifa nikaamua pia kuandaa matembezi, ngurumo ya upako, matembezi marathon, ambayo itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 2022. Haya matembezi tumejikita ili kumpongeza mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu. Na wakati naandaa jambo hili, hata ndugu zangu Waislamu pia ashukuriwe Mungu wa neema, nao pia mambo mema kifanyika hawako mstari wa nyuma kumpongeza mtu anapofanya vizuri, si ndio jamani? Hata ndugu zangu Waislamu, mashehe, maustazi hapa nao wamebarikiwa kuona mtu anafanya mambo mema pasipo masharti, na mtu anamsaidia mtu haambiwi asali au dini yake, hapana. Anambariki, anamsikiliza uhitaji wake, shida yake, na anambariki. Haangalii dini, haangalii dhehebu. Juzi kati bodaboda wamepewa milioni 5. Hii kama kuna mtu ambaye baada ya mkataba hajamaliza akamalizia mkataba wake ya kwake. Jamani, mtumishi kama huyu jamani, ana ubaya gani kumpongeza?
Lazima apongezwe.
Lazima apongeze. Lazima apongeze.
Lazima apongezwe.
Lazima apongeze.
Lazima apongeze.
Karibu sasa kidogo hapo.
Nashukuru kwa nafasi hii, maana pia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Nashukuru kwa nafasi hii, ni siku nyingine tena kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema na neema zake alizotuneemeshea sisi wote waja wake. Si jambo dogo hakika kwa mwanadamu aliyebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutoa mali zake kwa lengo la wenzake kupata. Sisi tukiwa kama Waislamu tunampongeza pia kwa hatua anayofanya, pia Allah azidi kumneemeshea na azidi kumpa neema kubwa kubwa na ndogo ndogo kwa lengo la kuwa msaada mbele ya Watanzania wengine ambao hawana. Tunampongeza pia mtumishi wa Mungu hapa kwa kutukusanya sisi hapa kwa lengo la kushirikiana naye kuhakikisha kwamba jambo hili linasogea mbele na kuweka utofauti baina ya dini hizi mbili, maana sote tuna mcha Allah na yeye ndo muumba wa kila kitu, wa muumba vyote.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tofauti wetu wa kidini hapa haupo,
Amen.
kwa sababu yeye ndio muumba wa kila kitu, na tunamshukuru kwa sababu umoja huu utaleta tija kwa lengo la kuimarisha nchi yetu na umoja ulio baina yetu na Wakristo wenzetu na Waislamu wenzetu ili kudumisha amani Tanzania.
Amen.
Nadhani yangu ni hayo.
Amen.
Karibu ustaz shehe. Karibu tusogea kidogo hapo. Kaka pale. Pia kaka pale.
Mimi nashukuru, sina mengi ya kuzungumza kwa sababu wote sisi tumekuwa ni ndugu, hatujaachana.
Amen.
Waislamu na Wakristo wote ni ndugu moja. Kwa hiyo sitakuwa na mengi zaidi sana ya kuzungumza.
Amen.
Amen.
Shika tu. Karibu pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi kwa upande wangu niseme kitu kimoja, watu kama hawa ni wachache sana ambao wanaweza wakapatikana, na ni watu muhimu sana, na muda mwingine watu wanaweza kukumbuka kipindi wameshachelewa. Kwa hiyo mtu anayejitolea bila kuwa na masharti
Yoyote yoyote,
yoyote, maana kuna watu wanatoa wana masharti, yeye akopeshi wala kuazimu, anajitolea na wala urudishi, anajitolea kwa watu wenye shida mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali, anajitoa kwa ajili ya watu wa chini, kwa ajili ya wanyonge.
na yako peshi wala kuazimu wala urudishi.
Ni mtu mwenye huruma. Kwa watu kama hawa inabidi tuwasapoti sana, tuwasapoti sana, tukubaliane nao sana. Watu kama hawa ni watu wachache sana kwenye nchi au kwenye dunia kupatikana watu kama hao. Mimi niseme tu namtia moyo aendelee kuwa na moyo huo huo wa kusaidia watu, wa kusaidia wanyonge, na sisi wengine tujifunze kwake, kwa sababu yeye habagui mtu mwenye dini tofauti, yeye habagui, anakubali watu wa dini zote na anatoa misaada kwa watu wote, iwe waimbaji, wasanii, boda boda, watu wana matatizo mbalimbali ya ghafla. Kwa hiyo huu ni moyo wa kipekee, naweza kusema ni moyo wa Mungu. Niishie hapo tu.
Karibu shehe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, ama ba'd. Ndugu zanguni, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza napenda kuungana na ndugu zangu juu ya swala zima la kumpongeza mja ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa neema na amemjalia kuwa na moyo safi wa kuweza kusaidia watu wasiojiweza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani pale aliposema, wa aqridullaha qardan hasana wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajran wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu anasema namkopesheni Mwenyezi Mungu kumkopesha kuliko kwa kuzuri, na vile ambavyo mmevitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu mtavikuta kwa Mwenyezi Mungu, kwamba hivyo ni kheri na ni malipo makubwa. Na mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim. Kwa hiyo kwa swala analofanya mwanadamu huyu, mtumishi huyu, ni neema kubwa Mwenyezi Mungu alomruzuku, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndio kila kitu na yeye ndio ameweza kuumba waja wake na yeye ndio anazigawa riski. Kwa hiyo kwa neema hii aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu amempa moyo mzuri wa kuweza kuwatumikia wasiokuwa Waislamu na hata pia Waislamu, kwa maana wanadamu ambao wasiojiweza, na akawasaidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kwa neema hii ambayo kwamba amempa. Baada ya kusema haya, wallahu wa rasuluhu a'lam, wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Karibu mzee wangu kidogo hapa. Karibu natokea hapa kidogo dakika moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Mimi naomba nijitambulishe. Mimi naitwa Mzee Gide. Mimi ni Muislamu na pia ni msanii, na jambo hili tumekuja kulizungumzia hapa tukiwa tumeungana Waislamu na Wakristo, kwa maana kwamba sisi wote ni wamoja. Na nikisema hivyo basi Aliyopo hapa ni kiongozi wangu katika sanaa, maana huyu bwana kwenye sanaa yuko siku nyingi sana, pamoja kwamba sasa hivi yupo pia katika sanaa na ana kampuni yake, atajieleza mwenyewe. Ila nachotaka kuzungumza ni kwamba mimi katika umri huu niliokuwa nao, wakati nikiwa mdogo, nilikuwa naona kwamba tunaishi hapa ni Wakristo, hapa ni Waislamu. Lakini Mkristo akitaka kuchinja kuku alikuwa analeta kwetu sisi Waislamu, tunachinja, tunampa, ili kwamba Muislamu akienda kula sikwazike. Na hayo ni maisha ambayo tuko tunaishi. Na maisha haya ni utamaduni ambao wa kusema kwamba Waislamu na Wakristo ni wamoja, kwa sababu sisi ni binadamu ambapo ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nikisema hivi, nchi yetu kikatiba, nchi haina dini, ila watu wake wana dini. Kwa hiyo basi, yule mtu ambaye anafanya kitu kizuri kwa ajili ya watu wengine na anasaidia, hatuna budi kumpongeza. Ni wajibu wetu kumpongeza na kumwombea dua afanikiwe, ili na watu wengine pia wapate katika mafanikio yake. Manake inawezekana riziki yeye anapata yeye inapitia tu kwake, lakini ile riziki inaenda kwa mtu mwingine, lakini imepitishiwa, Mwenyezi Mungu amepitishia kwake, alafu mtu mwingine ndo akaipatie pale. Mimi sina mengi zaidi, tunampongeza sana, tunashukuru kwa kile kitu ambacho anachokifanya. Wabillahi wa tawfiki.
Sasa ndugu zangu, karibu nani Apostle Nyerere.
Wacha nitumie nafasi kwanza nijitambulishe. Majina yangu halisi ninaitwa Prophet Emmanuel Nyerere na ni kiongozi na ni mbeba maono wa huduma inaitwa Saa ya Ukombozi iliyoko Tanzania, Dar es Salaam, Chanika, na imesambaa sasa iko Mbeya. Nianze na kushukuru, ambapo sitamshukuru pia yeye tu pekee, lakini kibinafsi katika hili alilolifanya ni kubwa zaidi, kwa sababu tunaamini wapo watu wenye nafasi ya kuweza kuwasaidia wahitaji, lakini wamekuwa wakijilimbikiza. Lakini kwa moyo wa mtu huyu hatuna budi kusema kwa kweli Mungu azidi kumsaidia zaidi na zaidi. Na pia nimpongeze, sio yeye, hata mimi wanasaidia, lakini kwa viwango anavyofanya yeye, niseme tu lazima nimpongeze. Ninampongeza sana Bwana Dokta Ngulumo, hongera sana kwa kazi unayofanya na Mungu akuzidishe zaidi na zaidi na zaidi. Mchango wako ni mzuri sana. Niishie tu hapo, asante sana.
Kama jinsi ambavyo mmeweza kuona jambo hili limegusa mioyo ya watu wengi sana, na kama ambavyo mmesikia jambo hili analolifanya Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari Goerdavie limegusa maisha ya watu wengi mno, limegusa watu wa imani zote, limegusa Wakristo na madhehebu yote, limegusa Waislamu na imani zingine ambao wana imani. Na ndio sababu leo kwa pamoja tumeona jambo jema kumshukuru na kumuomba Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari Goerdavie aendelee na moyo huo huo, na Mungu aendelee kumweka hai ili Watanzania wengine na watu wa nchi zingine waendelee kupata neema na baraka kwenye miguu yake. Imekuwa ni baraka kubwa sana, ni jambo la kipekee. Hasa kuna watu ambao wameinuka wakimsema tofauti, wakimtukana, wakimbeza. Ni jambo ambalo lisilopaswa upya, ni jambo ambalo lisilofaa, ni aibu sana. Mtu anafanya kitu cha msingi, mambo mazuri, anajituma, hakopeshi mtu. Nabii Mkuu Goerdavie hajawahi kumkopesha mtu pesa, amewahi kumsaidia tu. Hebu ni Freemason, ni mchawi. Wazee wangu, ndugu zangu mashehe, ni nani ambaye anafanya shiriki amewahi kuwapa watu hela?
Hakuna.
Kuna mtu? Hakuna. Hakuna mchawi wala Freemason anayegawa pesa, hakuna. Lakini bure kabisa, wala kopeshi.
Hakuna.
Vitabu vya dini vinakataa kufanyaje? Kukopesha. Ndio maana tukiangalia hapa tuna benki ya dini ya Kiislamu hapa inaitwa Amana. Amana, yani kwa kukupatia fedha hawataki riba.
Hawataki riba benki ya, yani hawataki riba benki ya Manaka. Kwa nini? Ni benki ya watu wa Mungu. Sasa nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie hahitaji, hakopeshi watu, hana masharti, anabariki watu from nowhere. Hata mtu mmoja kumtona Freemason, jamani, huyo Freemason aiga pesa yuko wapi? Yule ni mtumishi wa Mungu, na ndio maana hatujawahi kusikia mtu ametoa kafara hata siku moja. Jamani, ndugu zangu mashehe, mshawahi kusikia jambo hilo? Jamani, mshawahi kusikia jambo kama hilo? Hakuna. Kwa mimi niombe na iombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Suluhu Hassan, jicho lake pia, hebu aone namna ambavyo nabii mkuu anavyofanya, ili pia wamtie hata moyo.
Naam.
Wamtie moyo, kwa sababu anaisaidia jamii anayoongoza Mheshimiwa Rais. Na sijui kuna watu wamepewa hela nyingi sana pale. Mtoto anaenda pale, mama na mtoto, kichwa kimevimba, ametoa fedha. Shida inatoka wapi? Kilio kinatoka wapi? Jamani, mimi niombe ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu mashehe, hebu tuombe dua kidogo kwa ajili yake tu, kama dakika moja. Tunaomba tu dua kidogo, tumwombee dua ili Mungu amweke nabii huyu, amweke mtumishi huyu, amweke mheshimiwa huyu, huyu nabii mkuu. Hebu tuombe tu kidogo tu, kidogo tu, kama dakika moja hivi.
Al-Fatiha. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Endelea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr ahwali yawmal qiyamah.
Amin. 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 Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin. Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim.
Amin.
Jamani, nimefurahi sana ndugu zangu Waislamu, Mungu awabariki sana kwa kutambua mchango wa nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie, na ndio maana mioyo yenu haikuwa nyuma kusema hongera mwanadamu huyu kwa njia kipekee kabisa amekuwa ni mtu wa kujitoa.
Amin.
Kwa kweli Mungu awabariki sana, na Mungu awabariki mno, na mbarikiwe mno, na tuendelee kushikamana hivi hivi.
Inshallah. Amin. Amin.
Mimi naamini sisi Wakristo na Waislamu sisi ni ndugu, sisi ni ndugu. Anayefanya vyema tunampongeza. Kwa hiyo nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie amefanya mambo mengi mema, na tunampongeza na tunamshukuru na tunamuomba aendelee kufanya hivyo.
Amin.
Jamani, hongera sana mtumishi wa Mungu, asante sana.